Luck, bad day, bad situation imenikumba mio.
Neli, asubuhi nimeona miskoli yako kama 10 hivi.
Ndio.
Alafu nikakupigia simu kuliko uniambie kwenye simu, alafu unaniambia nije hapa. Hivi kuna shida gani mpaka unilete hapa?
Mimi sijataka nikwambie kwenye simu. Manake ningeongea kwenye simu usingenielewa. Nitaka tuonane ana kwa ana kama hivi tunavyoonana. Ili nikwambie jambo langu.
Ah, hamna shida.
Na issue yangu mimi moja. Kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe.
Ah, usiniletee mambo ya kuua watu hapa. Mimi si wake bantu.
Hamna kuua mtu. Angalia kitu hicho. Unafeli nini mzalendo wewe?
Mbona piskali hivi?
Kabisa.
Kitu cha mwanamke fresh ni wa wapi?
Msumbiji huyo.
Ana shida gani nimsaidie?
Huyo hana shida yoyote bwana. Huyu nataka nikupe kazi.
Nimtoe mimba.
Hapana.
Sasa ni nini nimsaidie?
Nataka huyu umfuatilie na uhakikishe paka unamtongoza.
Nimtongoze au kama namtongoza?
Yaani kama unamtongoza lakini usimtongoze.
Alafu nikijaribu kumtongoza kanitikia, tunapita.
Usipite naye. Ukishaona umemtongoza na amekubali, uje uniambie.
Sasa itakuwaje mwanaume unaenda kumtongoza mwanamke kakuitika, alafu sasa unamwacha hivi hivi? Si bora unaenda naye hata siku moja.
Kwa sababu gani nataka ufanye hivyo? Mimi kuna mzigo nitakupa.
Lakini mimi sitaweza kumtongoza mwanamke aniitike, nipoteshe energy yangu ya kumfuata. Unamdrage mwanamke na kuichika, kisha baadaye nije nikwambie we kama aliitika alifanya chochote. Sitaweza.
Nitakupa hela.
Hapo sasa ndio umeongea. Unajua issue kama hii. Uganda, nilikuwa Uganda. Nikafanya hii affair. Walinipa 250,000. Alafu wewe nitakufanyia ofa, utanipatia 200,000, 200,000.
Hapana. Mimi nitakupa kwanza 100,000.
100,000? 100,000 tu. Au 100,000 nimepita kidogo.
Endapo ukifanya kazi yangu vizuri na ikaenda ninavyotaka, ndio nitakupa sasa 200,000.
Hamna shida, unanijua vizuri. Mimi sishindaka, mimi mara moja pa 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 mimi naisha. Mara moja mimi nitaenda na telefoni yangu hii na mrekodi na mrekodi na kuleta sauti au na kurushia kwenye WhatsApp mwenyewe unasikia.
Ndio. Kabisa kabisa. Hebu shika namba yake kwanza hii.
Hii ndio namba yake. Ah, kwa baridi.
Chukua.
Mimi nashana naye moja kwa moja. Mimi nikimtongoza mwanamke anajisikia kama anakula big G kama ni wewe subiri.
Nakujua.
Uganda hii kazi naifanya sana. Ila sasa wanaweza wanyagiza pia Burundi, wiki ijayo naenda kule ili nikamtongoze mtoto ya mbaba mmoja wa serikali za mitaa, mtoto wake atongezike.
Ndio.
Sasa inabidi mimi nikamtongoze.
Sawa sawa.
Haya. Iko Ana, iko WhatsApp namuona.
Anaitwa Ana huyo. Ana.
Sasa subiri.
Kabisa kabisa. Mimi sina kuaminia.
Subiri na sasa kuna ionaje?
Hey! Unaenda umevaa kisuti suti chako unavyokujua sasa.
Hapo sauti. Subiri. Sasa nikifika pale namwambia sema, Ana, nilitaka tuonane na wewe mimi na unasikiaje sauti hii? Au niende na hii tu ya kanisa?
Nenda tu ile ya kistaarabu ile. Usiende hapo mwebwe sana, sina kujua wewe. Kwa masiara.
Sasa napataje ile nani? 100,000 ile.
100,000. Kwani namba yako si ndio ile ile ambayo inaishia 52 ile?
52.
52. Naweza kukutumia eh?
Hamna shida.
Hapo sasa hivi naweza kukutumia.
Imeisha.
Ngoja niingie basi chap chap hapo.
Fast.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, lakini pia asiye na bahati habahatiki.
Ila sauti yako wakati ulikuwa unaongea kwenye simu inatoka kama ya bibi moja fulani. Ah, unaongea vizuri sana kwenye simu wana. Karibu sana. Kula au hauna appetite? Kula. Nilikununulia tu wewe. Au ila unaweza kuona kama mtu aliweka nani sumu. Subiri nikwambie kitu. Ya. Kula ana. Sasa wakati nilikuona kwenye Facebook nimesema mbona piskali hivi?
Kwenye Facebook?
Ndio.
Mbona mimi sina akaunti ya Facebook?
Hauna account Facebook? Kwenye Instagram au TikTok?
Sina. Hapana.
Kuna sehemu nilikuona. Kuna sehemu nilikuona. Ila mimi sitaki kuenda mbali. Nilikuita ili nikwambie Ana, nakupenda. Nakupenda sana. Unajua mapenzi yuko kama mtu na chakula. Mtu hawezi kukataa chakula. Hata anaumwa, hata hospitalini anatibiwa.
Chakula anakula. Wakati nilikuona nikatafuta namba yako ya simu, na sasa nimero yake nitaipata wapi? Nitafuta parsi pala, wananipa namba yako. Nikakuita ukafika paka hapa. Wakati umefika, sitaki nikuimbie nyimbo za kanisa au rumba ya Fally Ipupa. Acha nikwambie kama nakupenda. Unajua mimi nikiendelea kusema nikiendelea kumtongoza mwanamke nasikia kama emotion moja inapanda, kama nataka kulia, kama nataka kuanguka, ila tu mbona unanifanya mpaka nikupende kwenye maruga nyingi. Nakupenda Mkiingereza, Mlingala, Mswahili, mpaka na Mkifaransa. Nipe nafasi. Unapata Ndoa International, Ndoa International. Takupeleka France, takupeleka Paris. Wewe mnaita kwa Paris, sisi tunaita Paris. Kule watu wanaongea Kifaransa. Wanaongea tu vas bien, tu vois ces derniers temps tu deviens très jolie, tu deviens admirante quoi. Unasema siku hizi unakuwa mzuri, unapendeza. Kule ukishibe najua kama utanipenda. Ana mzalendo. Neli, kazi ulinipa nimeshafanya. Kwenye 100,000 ulinipatia kaile. Nikamnunulia chakula, vinywaji, vichips vyake, ndizi hapo, kala. Neli, kazi yako nimefanya vizuri kabisa. Nikaanza kumtongoza, na mtongoza, na mtongoza. Namuonesha uzalendo wa mapenzi. Nikajifanya mzalendo wa mapenzi. Sasa Neli, bahati mbaya nikalewa. Nikaamka asubuhi hivi niko chumbani. Guest yeye ndio mwenye kunitoa kule kwenye bar kunipeleka guest. Mpaka asubuhi nimeshamaliza bila kujua.
Nimeshindwa kwa wakati, nimetumia ufinyu wa akili nikaku.
Kapenda. Tukikaa guest siku hizi ndo kama nakuja nikwambie sio siri.
Lakini sio makubaliano yetu.
Kwako wewe kazi nimefeli. Lakini kwangu mimi kimapenzi fresh kabisa.
Mzalendo.
Kama 100,000 ile ibaki inaweza kubaki, au kama utakuwa na roho ya mapendo unaweza niongezea hata 50. Lakini nimefeli kwa kumtongoza mtu umwache, ila haikutokea.
Kumbe ningetulia, ingekuwa yangu bahati.
Nafikiri unifahamu. Mimi naitwa Neli. Natumaini unijui. Mimi naishi hapa Dar es Salaam. Samahani lakini kwa kuja hapa.
Usijali.
Mimi na mdogo wangu yuko Marekani. Niliongea naye kama miezi miwili iliyopita, akanambia dada, nahitaji sasa hivi kuwa na mwanamke ila naomba unitafutie huko huko Dar es Salaam. Na mimi nikasema sawa. Kwa hiyo mimi nimeanza kufuatilia toka siku nyingi. Nilivyokuona nikasema unafaa kuwa na mdogo wangu mwenye mpole, msichana mrembo, mzuri. Kasema unamfaa kakaangu. Na mimi nikaanza kufanya action moja. Juma unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni mpenzi wako?
Ndio.
Na Papa Mzalendo?
Namfahamu.
Ni mpenzi wako pia? Sasa hiyo mission ya Juma na Mzalendo ni ya kwangu. Niliwatuma mimi ili waje kwako, waje wakufuatilie kwa njia kama ya kimahusiano. Lakini njia yangu ya kuwatuma ni nataka nikupime wewe imani ya kuweza kuwa labda unaweza ungewakataa au ingekuwaje. Ina maana mimi ningepata hatua, ningejua kabisa wewe ni mwanamke mwaminifu, mpaka ningechukua hatua ya kumuita hata kakaangu kutoka Marekani, akaja tukaja kwenu tukatoa posa, Ukafanyaje ukaolewa? Kitendo cha kudeti na Juma, na Juma pia ukamsaliti, ukaja tena ukadeti na Papa Mzalendo. Ina maana hapo umeonyesha udhaifu wako mkubwa sana kwangu mimi. Sasa mimi nakutakia maisha mema, ila naomba nisamehe kama nimekukosea. Kwa heri.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, lakini pia asiye na bahati habahatiki. Nimekosa bahati, nimeshindwa kwa wakati, nimetumia ufinyu wa akili nikakurupuka. Kumbe ningetulia, ingekuwa yangu bahati. Bad luck, bad day, bad situation imenikumba mio. Oh.
Ndio hivyo shoga yangu, nishafeli.
Lazima ufeli ana. Yaani Juma Mkongo wote umewavuruga wewe.
Ndio.
Na yote ni michezo.
Eh.
Yaani shoga yangu umeyakanyaga. Sasa unafanyaje?
Nilipata nafasi nikaitumia vibaya, nikiamini kesho itanirekebisha, lakini kesho haikuja kama nilivyotarajia. Nilipoteza watu muhimu, nilipoteza heshima, na zaidi ya yote nilijipoteza mimi mwenyewe. Maumivu haya si ya bahati iliyonikimbilia, ni ya maamuzi niliyojifanya nikiwa najua. Kama ningelijua kuwa uaminifu ni mzizi wa kila baraka, nisingeuchezea. Kama ningejua kuwa msimamo ni ngao ya heshima, nisingeuvunja. Bahati huja mara chache, lakini huondoka haraka unapokosa stahimilivu. Bad luck.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, lakini pia asiye na bahati habahatiki. Nimekosa bahati, nimeshindwa kwa wakati, nimetumia ufinyu wa akili nikakurupuka. Kumbe ningetulia, ingekuwa yangu bahati. Bad luck, bad day, bad situation imenikumba mio. Oh, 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 oh. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, lakini pia asiye na bahati habahatiki. Nimekosa bahati, nimeshindwa kwa wakati, nimetumia ufinyu wa akili nikakurupuka. Kumbe ningetulia, ingekuwa yangu bahati. Bad luck, bad day, bad situation imenikumba mimi oh. Bad luck, bad day, bad situation